Yes, watu wangu ndani ya kipindi Unamkumbuka yuko wapi na anafanya nini? Siku ya leo nimeweza tu kuvuka milima na mabonde hadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kupata mahojiano naye commentator Captain Collo ambaye siku ya leo nimeweza tu kumpata ndani ya siku ya leo tutakuwa tunamfahamu anafanya nini kwa sasa, yuko wapi, anaendeleaje safari yake. Karibu sana Captain Collo.
Nashukuru sana kasisi wa mchezo.
Naam.
Kwanza kabisa ningependa kusema shukran na kwa mwaliko wako.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, kwanza kabisa watu wanaulizia katika mtandao, wanaulizia yuko wapi commentator Captain Collo, anafanya nini, alizaliwa wapi kwanza Captain Collo, akalelewa wapi huyu Captain Collo?
Captain Collo alizaliwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet iliyoko katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, yani Keiyo North, katika Kapchemutwa Ward. Unajua pale ward ya Kapchemutwa katika Bugar sub location, kijiji cha Msekekwa.
Msekekwa.
Lakini kwa sasa hivi nilitoka pale nikahamia kule katika kijiji cha Seha. Naitwa Seha.
Naam. Naam, watu wanauliza je, jina lako ni Captain Collo? Nimekuwa nikifuatilia sana. Kuna jina Evans Kibii pamoja na jina Captain Collo. Jina lako ni ipi haswa?
Kwangu kabisa majina yangu kamili ni Evans Kiptanui Kibii. Lakini unaweza ongeza pale ukaweka Collins. Kwa sababu gani? Unajua pale kuna itikadi ya majina. Pale nyumbani nilikuwa nimejiita Collins kuanzia not kidato, I mean kuanzia primary school pale, kuanzia nursery mpaka katika darasa la 8. Ikafika pale kwenye darasa la 8, my father akaamua kwamba ni change, kwa sababu my mother alikuwa anapenda sana kuniita Evans, alikuwa anapenda jina Evans, so akaamua ya kwamba ni badili ya naam.
Ubadili. Naam, safari yako ya utangazaji ilianza vipi na umeanza lini kuwa mtangazaji? Na kwako binafsi unadhani kwamba ulianza, kwanza kabisa ulianza lini kuwa mtangazaji?
Naweza sema kwamba kuwa mtangazaji ama ndoto yangu ya kufanya katika fani ya utangazaji ilikuwa ni mwaka wa 2004 nikiwa katika darasa la 4.
Naam.
Pale nilijitambua na nikapenda sana utangazaji haswa wa kabumbu. Pale watu ambao walinifanya sana nipende kuwa mtangazaji ama utangazaji ni ikiwemo jamaa anakwenda kwa jina Tarome Tiriki, wakumbuka eh?
Naam.
Ambapo alikuwa anafanya pale Citizen pamoja na Ali Njuguna, sijui kama mkumbuka pale.
Na wamkumbuka.
Yes sir. So hao ni watu ambao kidogo walinipa ile motisha ya kuwa mtangazaji, alafu nikarealize kwamba ndoto yangu ni kuwa mtangazaji.
Naam, tupe ile kidogo tu tuonjeshe, tumekuwa tukisikiza kwamba wewe ni mtangazaji wa mpira.
Naam.
Kidogo tu tuonjeshe ile utamu ambayo tumekuwa tukiona ndani ya mtandao, tumekuwa tukiona mtandao kijamii umekuwa ukivuma sana.
Naam.
Umekuwa tu ni mtangazaji ambaye tunasema kwamba ni mtangazaji chipukizi ambaye tunasema kwamba siku za usoni tutakuwa tunamwangazia sana. Tupe tuonjeshe tu kidogo.
Okay. Unajua wakati mwingine inakuwa ngumu sana ya kwamba au stream live au uangalie ile mechi, lakini kwa sasa hivi maybe niwape tu laini kidogo tu ya kwamba siku ya leo hala na salan kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya EPL na kwamba ni mechi kati ya vijana kutoka timu ya Manchester United wanawaliko wenzao kutoka timu ya Arsenal.
Naam.
Kumbuka ya kwamba timu hizi mbili zinakutana kwa mara ya pili baada ya mkondo wa kwanza. Ni kwamba mwana Arsenal alishinda magoli 3-1. Haraka haraka wanaanza vijana kutoka timu ya Manchester United, anachukua mchezaji na kwenda kwa jina Marcus Rashford. Rashford anaona afanye nini? Anatanua uwanja pembezoni kule kumtafuta mchezaji Anthony Brasilio, anatisha, anachikicha, anaona afanye nini? Anamtafuta mchezaji Mreno, anakwenda kwa jina Bruno Fernandes. Fernandes anaingia pale, anamtafuta Marcus Rashford, anaingia, wanakaribia kwenye mstatili kule, gaga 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 gaga, funga bao safi sana. Dakika ya 10 Marcus Rashford Mwingereza huyu ambaye amezoea sana kufunga wana Arsenali anafanya vile vile. Manchester United goli 1, Arsenal 0.
Naam, sikiza, ukisikia napenda sana wakati unatangaza unasema kwamba wanaingia kwenye msambamba, wanabisha hatari kule.
Yes.
Ni yale ambayo tumeweza tu kuona ndani ya mtandao.
Naam.
Kwako binafsi unadhani kwamba utangazaji nini kilikupa msukumo hadi ukaweza kusema kwamba nataka kuwa mtangazaji kama wale wenzako ambao umeweza kusema kwamba kina Torome Trigger ambao kidogo walikupa ile msisimko wa kipekee, walikupa ile ambayo ulikuwa unasema kwamba nataka kuwa mtangazaji. Ni nini haswa kilikusukuma sana hadi ukasema kwamba unataka kuwa mtangazaji wa kabumbu?
Yes. Kile ambacho nilitangulia awali kasisi nikakwambia kwamba nilikuwa nafuatilia sana utangazaji pale nikiwa nyumbani, nikiwa katika darasa la 4. Na kwamba nilikwambia kuna watangazaji ambao walinipa ile msukumo ama ule msukumo. Nimekutarajia tu baadhi yao kina Tarome Tiriki, sijui kama unamkumbuka Double T mwaka wa 2010 pale katika mechi za kombe la dunia alikuwa anafanya kweli, akanipa ule msukumo na nikawa na ile, unajua kuna ile kitu inatoka ndani yako ya kwamba unapenda kitu fulani. Nikawa na ule msukumo.
Tu ya kwamba niweze kuwa mtangazaji pale.
Naam, Captain Collo, ile ujasiri ulipataje ule ujasiri hadi ile mechi yako ya kwanza kwa kuja kutangaza? Kumbuka kwamba si kawaida kwa yeyote yule kuanza kutangaza mpira. Kwako binafsi unadhani kwamba ni nini ilikupa ujasiri hadi ukatangaza mechi ya kwanza?
Nadhani kasisi inakuwa ngumu sana, inakuwa vigumu ya kwanza ile mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye utangazaji, haswa kuingia pale kwenye uwanja.
Naam.
Unapatana ya kwamba kuna watu wengi pale. So kitu ya kwanza naweza sema ya kwamba ilikuwa nilibuild confidence pale, nilianza shuleni kwa sababu kulikuwa na ile michezo ambayo ilikuwa inafanyika shuleni.
Naam.
Sijui kama unakumbuka pale inter schools ambayo tulikuwa tunakutana na shule zingine za msingi.
Naam.
So ili happen ya kwamba nilipokuwa kwenye darasa, kunradhi, darasa la tano, ni kwamba darasa la tano na la sita mwalimu aliona ya kwamba niko na talanta pale na akawa ananipa nafasi tukienda tuseme kama kuna mchezo mahali fulani, tulikuwa tunaenda na ananipa nafasi nifanye ile matangazo moja kwa moja. So hapo ndio nilianza ku build in ile confidence ya kwamba siku ya kwanza najua kwamba unajua ya kwamba kulikuwa na ile kushtuka, kulikuwa na kauoga fulani, lakini with time nilibuild tu hivyo mpaka hiyo confidence ikakuwa juu. Naam.
Nahodha Captain Collo, umesema kwamba ulianza utangazaji ukiwa ile darasa ama shule ya msingi. Hivyo basi ni nini kilifanya ama ulitoka wapi mpaka ukakuja kuwa katika ile limelight baada ya kuweza siku hizi umekuwa ukitangaza mechi si tournament ndogo ndogo, tumekuwa tukikuona katika finali ya Chapa Dimba ambayo ilifanywa kule Kinoro Stadium, Meru County. Tumekuona pia katika finali ambayo ilifanywa kule Mombasa. Tumekuona pia katika kaunti ya West Pokot ambayo ulikuwa unatangaza mechi ile ya OKM Peace Tournament. Ni wapi ulianza kujulikana zaidi na ni wapi ulianza kujulikana ndio ukapewa hii ya kutangaza mechi?
Kasisi, nadhani ya kwamba baada ya mimi kufanya utangazaji pale shuleni katika shule ya msingi pale, so ili happen ya kwamba nikajulikana, watu wakakuwa wanasema ya kwamba ai, kuna kijana pale shule ya msingi anafanya kweli, ni kijana wa darasa la sita, lakini unapata ya kwamba anafanya utangazaji vizuri. So ikahappen ya kwamba nikaanza na nikakuwa naitwa kwenye shule za upili. Hey, kuna shule ya upili jirani pale Kimuron Boys High School, nikaitwa pale. So kufika pale kulikuwa na watu wa kaunti pale, watu wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. So wakaona huyu kijana anajua kutangaza mpira sana, ana uwezo, naam.
Ana uwezo.
So ika happen ya kwamba ile time kulikuwa na tournament pale ikifanyika katika tuseme eneo bunge la Keiyo Kaskazini pale ama katika ward yetu ya Kapchemutwa. Nilikuwa naitwa naenda pale nafanya performance, lakini kabla sijaitwa kasisi, nilikuwa najituma mimi mwenyewe, manake kulikuwa nafanyika events nakumbuka kwamba kulikuwa na tournament ambayo ilifanyika mahali kabisa, nilianza kujulikana kidogo tu ya kwamba kuna kijana ambaye anaweza fanya kutangaza mpira wa miguu. So ili happen ya kwamba nilikuwa natoka Kasisi nyumbani naenda pale, kufika pale bado niko na kawoga, lakini napata ka MC pale, nikamwambia nipe kidogo nionyeshe kidogo, manake niko na nahisi ya kwamba niko na talanta ya kutangaza mpira.
Unamwambia nipe. Niko na talanta.
So ilikuwa hapo ndio nilianzia, nikapewa, nikashika kidogo dakika 5 hivi, nikaona watu wamechangamka.
Naam. Kidogo kidogo pale MC angekuona kwamba wewe ama yule mfawidhi wa siku hiyo hakuwa anakuona kwamba wewe ni kijana mdogo kidogo, hauna ujasiri ya kutosha, ile confidence yako bado. Unahisi kwamba kuna wale ma MC ambao walikunyima ile nafasi?
Naam, kweli kabisa kulikuwa na changamoto kama hiyo nilikuwa napitia, manake unapata ya kwamba kuna mahali nilienda. So kufika pale unajua hawakuwa wananifahamu. Nakumbuka ni Iten, pale Iten Grounds kulikuwa na mechi ya CDF Cup. So kulikuwa na MC wa hiyo siku ambaye alikuwa amepewa, ameitiwa kwa minajili ya mechi ya siku ya hiyo siku, lakini yeye alikuwa anafanya kama announcer. So nikaenda pale kujaribu kumwambia jamaa nipe mic kidogo nishike, akaniambia no, huwezi ukakubaliwa, unaweza choma, unaweza fanya mambo pale, manake kuna wadosi wanafika pale, kuna wakubwa ambao wanakuwa wanafika pale, magavana nini. So akaniambia hapana, siwezi nikafanya nini, nikakupa.
Naam.
So inafika ya kwamba kiwango sikuwa nimejulikana wakati huo. Nilikuwa narudi nyumbani kama nimevunjika moyo, manake nilikuwa najua hapo labda ningekuwa najisell.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, kwako binafsi ulipomaliza kidato cha nne, unahisi baada ya wazazi wako kujua kwamba ulipomaliza kidato cha nne, wazazi wako ulipowaambia kwamba unataka kujiunga na taaluma ya wanahabari, walikubali ama kuna mmoja yule aliyekuwa na alikuwa na nia mbadala kusema kwamba labda ungekuwa unafanya kozi mbadala na hii ya utangazaji?
Unajua kitu ya kwanza my dad, babangu pale nyumbani alikuwa ananiambia kwamba alikuwa ananitakia niwe mwalimu, hasa mwalimu wa Kiswahili pale. Manake nakumbuka mwaka 2014 pale nilipomaliza kidato cha nne. My dad pale alikuwa akaona results yangu akasema, "Kijana, uko qualified, eh? Unaweza fanya katika chuo cha walimu." So akaenda pale Tambach Boys High School, nikamshawishi, nikamwambia, "My dad, please, nataka mi nahisia kwamba niko na talent."
Unasema Tambash ile Tambach TTC.
Alikuwa anajua wakati huo, eh? Naam, alikuwa anajua. So akaniambia kuna watu wengi sana wameweza kutama pale kwenye fani ya utangazaji. So akaniambia itakuwa vigumu sana ya kwamba uende ufanye utangazaji na labda inakuwa ni hatujui mambo itakuwa inaenda vipi. So my dad, nikamuomba, nikamwambia, "Tafadhali dad, nataka nifanye nini?
Utangazaji.
Nifanye nataka," kwa sababu alikuwa ananipenda, akaniambia, "Ni sawa basi, kama ndoto yako basi kufanya hivyo, mimi sina, I wish you all the best."
Kwa sasa anahisi vipi kwamba kijana yake ambaye ni nahodha Captain Collo ametajwa kwenye runinga, kwenye televisheni, kwenye maredio ametajwa na kumbuka kwamba nilikuwa nafuatilia mazungumzo aliyofanya gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, alikuwa anasema kwamba tuko na mtangazaji ambaye tunasema kwamba ni nguzo ya jamii katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwako binafsi anahisi vipi sasa babako kusema kwamba kijana yake ndio yule ametajwa na watu wakuu?
Kwa sasa hivi naweza sema ya kwamba my dad is so proud of me. Nasema ya kwamba anajivunia mimi sana, manake aliniambia kwamba karibu ni kunyime ile ndoto yako, nikukatise ndoto yako, lakini kwa sasa hivi yeye anafurahia sana, haswa akiona sasa hivi nyota yangu inapong'aa, inavyong'aa, anafurahia sana. Yes, yeye ndio mzazi anayesema ya kwamba yani ako proud na mimi sana, na mimi pia nataka kumprovia kwamba ile ndoto ambayo nilikuwa naifuatilia haikuwa ndoto ambayo itakuwa inazimia. Manake ninajituma kila siku kuhakikisha kwamba nina proof my dad ya kwamba kulikuwa na
Kulikuwa na uwezo. Na wanasema kwa siku zote kwamba penye nia pana njia.
pana njia. Unajua watu wengi walikuwa wanamwambia, "Ai, kijana wako sasa anataka kwenda utangazaji pale, atakuwa anatama, hatujaiona mtangazaji ambaye anatoka kule kwenye community ya Kalenjin ya kwamba anafanya utangazaji haswa katika lugha ya Kiswahili."
Mtangazaji ambaye.
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia pale hata kwenye mtandao wa kijamii, ukiangalia pale kwenye runinga, haswa siku ya leo kuanzia mida ya saa 11 nitakuwa pale Kass TV. Manake walikuja pale kuhakikisha kwamba wanatafuta talanta, na siku ya leo nitakuwa interview moja kwa moja kuanzia mida ya saa 11 hadi mida ya saa 12. So imewapa watu wengi morali, haswa wenye wana nia ya kufanya utangazaji kama mimi.
Naam, changamoto ambayo umeweza tu kupitia.
Naam. Changamoto ni mingi, kasisi. Unajua kwamba kwa kila taaluma lazima kukuwe na changamoto, si katika fani ya utangazaji tu. Naweza sema kwamba changamoto ambayo nilipitia ni pale nilikuambia kwamba nilipofika pale uwanjani nikaomba ya kwamba MC anipe mic, akaninyima, akaniambia no.
Akasema kwamba wewe bado hujafika.
So changamoto nyingine baada ya kupewa mic, kupewa ile nafasi ya naam, ujasiri bado unajua unaogopa, eh?
Ujasiri haipo.
So kuna watu ambao kidogo wanakusuta, wanasema, "Ah, huyu jamaa jielewi, huyu jamaa huyu ambaye anaongea, huyu jamaa tolewa pale." So unapata ya kwamba kuna changamoto kama hiyo, unajipata ya kwamba sometimes inavunja morali, inavunja moyo sana ya kwamba unasutwa pale uwanjani, so unakuwa tortured mentally. Kama ningekuwa mtu mwingine basi ningekuwa nime give up, lakini kwa sababu kuna watu wengi sana ambao waliweza kunisaidia ya kwamba kuna changamoto katika fani ya utangazaji ya kwamba unafaa tu kuwa na ujasiri, kwa sababu kwa kila taaluma lazima kuwa na changamoto. So changamoto kama hizo ambazo zilinifanya kabisa ya kwamba ilinisumbua sana.
Naam, nahodha, umesema kwamba wale ambao walikuinspire sana ni pamoja na mtangazaji Torome Trigi ambaye umesema kwamba alikupa ile hamu ya kuweza kuwa mwanahabari. Labda kuna wengine watangazaji wengine ambao pia wamekuja kuchukua nafasi yake Torome Trigi ambaye pia wamekuwa inspiration kwako.
Naam, wapo kuna watangazaji wengi sana ambao baada ya mimi kukua kwenye pale fani ya utangazaji niliweza kukutana nao.
Naam.
Na nimekuwa na lucky kukutana na watangazaji kadhaa kama Walter Kinjo pale Radio Maisha, tumekuwa nao, tumepiga nao shughuli. Kuna huyu jamaa wa Citizen Geoffrey Mwamburi, tumekuwa nao. So kuna baadhi ya watangazaji tu ambao tumeweza kukutana nao, kina Diblo mwana wa Kaberia pale, kina Fred Arocho, ni baadhi ya watu ambao wako pale.
Nimekutana nao.
Naam. Kwako binafsi kuna wale ambao labda kuna wale wadogo wako ambao labda wameingia katika taaluma ya utangazaji bado ni limbukeni katika shughuli ya utangazaji. Kwako binafsi unadhani kwamba kuna wale umekuwa mentor kwa wale wengine wadogo ama umekuwa inspiration kwa wengine?
Naam, wapo wengi. Kama kuna mmoja anakwenda kwa jina Titus Kibiwot. Amekuwa akinifuatilia sana akiwa shule ya upili, mimi tayari nilikuwa nimefanya utangazaji pale. So sasa hivi yeye pia anafanya utangazaji pale na nimemmenta sana, tumekuwa tukitembea naye, watu wengi wanamfahamu sana. So wapo wengi kina Titus Kibiwot, sema kuna jamaa anakwenda kwa jina Kuiji, ni wengi sana pale ambao baada ya mimi kufanya ile utangazaji wakachipuka wengi. Kuna jamaa anakwenda kwa jina Hosea, vile vile yuko anatoka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kule maeneo ya Kapsowar. Wako wengi sana kasisi.
Naam.
Wataje kwa majina, siwataji kwa majina wengine, lakini wapo wengi ambao baada ya mimi kuona mafanikio ambayo nimekuwa na vile vile wakagain ile confidence wakijua kwamba kila kitu kinawezekana. Naam.
Naam, kwako nahodha, unaweza waambiaje wale wadogo wako, unaweza wapia wosia gani haswa katika kumbuka kwamba wewe tumesikia historia yako, ulitoka mbali sana. Kwako binafsi ni nini wosia ambao unaweza kuwapa wale wadogo wako waweze kufanya nini ili waweze kufika mahali ambapo uko na pia waweze kuaim katika kufika mahali ambapo wanastahili kuwa?
Naam, kwangu binafsi naweza tu waambia kwamba ndoto hutimia. Na kwamba kwa kila ndoto ndio ufike safari ya maili 1000 inaanza na maili 1. So kuna changamoto mingi sana katika safari hii, sitaki niwadanganye. Kuna changamoto mingi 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 pale shuleni vile vile unaweza pata changamoto ya fees pale, unaweza pata vile vile unasutwa na watu, unaweza pata ya kwamba kuna ile matamishi. Unajua ukiwa katika fani ya utangazaji unafaa kuwa very keen, na kila mara unajua kuna ile accent ambayo tuko nayo, lugha ya mama, lugha ya kwanza ni baadhi ya vitu ambayo inatuadhiri pale. So naweza sema tu ya kwamba wakuwe na ile wakuwa wa focus kama wameamua ya kwamba tunataka kufanya, wajue kwamba safari sio rahisi. Sitaki niwadanganye.
Naam.
Safari sio rahisi. Ufike mahali ambayo unafika sasa hivi umejulikana, unafaa kuwa umeanza na mbali sana. Kuna vitu mingi utakuwa unakumbana nayo, changamoto kwa wingi ambazo zingine ambazo mimi pia sijaweza kukuambia, lakini yote 9 10 ni kwamba ipo siku tutatimiza ndoto.
Naam. Kidogo niweze tu kurejelea katika kauli yako ambayo umesema kwamba ipo siku utatimiza ndoto. Nimekuona katika mtandao unapo post anything katika ile mtandao wa kijamii, mwisho unamalizia unasema kwamba ipo siku utatimiza ndoto.
Yes.
Ndoto ni gani na siku ni ipi?
Ya, umekuja vizuri sana. Kuna ndoto ambayo ningependa kutimiza kama nilivyokuambia, nakuambia nataka kuwa kujulikana pale, kuingia kwenye one of the stations ambayo inajulikana katika taifa letu la Kenya. Na si hapo tu, mimi ndoto yangu ni kufika mpaka kule BBC. Tuma kila siku kuhakikisha kwamba nina proof my dad ya kwamba kulikuwa na
Kulikuwa na uwezo. Na wanasema kwa siku zote kwamba penye nia pana njia.
pana njia. Unajua.